Kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu itakuwa na maana tu pale ikiwa kila mmoja atafanya tendo la kupenda na kutoa. Maana kuzaliwa kwa Yesu kulidhihirisha upendo wa Mungu Baba kupenda ulimwengu huu, na kisha akamtoa mwanawe pekee afe kwa ajili yetu. Alizaliwa kwanza kisha akafa. Kwa upendo huo unapaswa kudhihirisha pia kwa wengine kwa kutoa, kuwajali wengine wale walio na shida, walio na mahitaji mbalimbali. Basi andaa maisha yako kwa ajili ya marejeo ya Bwana kwa mara ya pili.
From God, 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 from
Wakati njiani napita, namwona mtoto mdogo analia, akiwa ndani ya hole la ng'ombe, akiwa na mamaye Maria. Mara nageuka nyuma, nawaona mamajusi wanakuja, manukato na mafuta ya wameshika, nawaona wanasujudu kwa mfalme, yeah. Kila siku nawaza, nashindwa kuelewa ni kwa nini bado watu hushindwa kuona kwamba Bwana Mkombozi, Mfalme kazaliwa kwetu sote, haijalishi kama tajiri, maskini, ni sababu yetu sote.
From God, anakuja tena, anakuja tena, anakuja tena,
Anakuja tena, anakuja tena,
anakuja tena, anakuja tena. Tanzania, Afrika, East Africa, Tanzania, Kenya, Rwanda na Uganda, Burundi, wote pamoja tuungane, tushikamane, tuyashike maagizo ya mfalme, na wote tutamwona akija tena. From God, from God, anakuja tena, anakuja tena, anakuja tena, anakuja tena, anakuja tena,
Anakuja tena, anakuja tena. Yesu wetu alikuja na anakuja tena, anakuja tena, anakuja tena. Wow. Anakuja tena, anakuja tena.